Yes bwana, karibu sana tuzungumzie soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, tunazungumza trending story katika mitandao ya kijamii, na pointi ya msingi sisi tukiwa wawili, yani mimi na chuma cha Mjerumani, wewe ni watatu ambaye unaweza kuachia comment yako hapo chini kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye TikTok na YouTube channel yetu, itakuwa bomba kabisa. Lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update za kisoka. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, ambapo pia unapokuwa popote pale mkoani, mkoa wowote ule watakutumia kwa uaminifu mkubwa. Namba ziko hapo mwisho kwenye tangazo, na wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi kama aina ya 2K, NC, Hadena, Tina, Puti, Standard, yani kila kitu ambacho kinahusiana na rangi za magari. Pia wanachanganya rangi, yani wana mix color kwa kutumia kompyuta, yani hapa utaskani sample ya rangi ambayo utakuwa nayo na utachanganya na utapata rangi halisi ya gari yako bila kukosea. Wewe kama ni mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, chagua KP Auto Color kwa ajili ya kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako. Lakini kama wewe ni mmiliki wa gari kupata rangi OG, yani original kwa ajili ya gari yako na ambayo itadumu kwa muda mrefu, basi fika pale KP Auto Color. Kupitia Instagram wanapatikana kwa jina la @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Chuma cha Mjerumani, vipi kaka?
Niko vizuri.
Shwari kabisa.
Vibaya mno.
E bana, chuma cha Mjerumani, kuna watu wana doubt bwana, tuzo ya mwezi ambao umeisha kupewa Okello, akidai kwamba Chama ndio alistahili kwa sababu alikuwa na man of the match nyingi, inakuwaje anapewa Allan Okello?
Man of the match si kigezo cha kukufanya wewe sana kuwa mchezaji bora wa mwezi. Kuna vipengele vingi ambavyo vinampa mchezaji nafasi ya kuwa mchezaji bora wa mwezi. Allan Okello alikuwa akishindana na Chama pamoja na Feitoto katika idadi ya muunganiko wa magoli ya kufunga kama kiungo mshambuliaji. Allan Okello yuko juu kuliko hao wote. Uongo kweli? Kweli. Allan Okello katika mechi zake 6 ana goli zake 9 na assist 1, maana yake jumla ni goli 10. Hasa hapo unakeleka nini? Si ndio? Chama ana goli ngapi? Amemfikia takwimu Allan Okello? Feitoto amemfikia? Yes. Kwa hiyo Allan Okello kwangu amestahili kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei, na hili nilisema muda mrefu kwa sababu kulikuwa kunataka kufanyika siasa ya kihuni, na ndio maana Allan Okello kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi. Unasikia milio hii? Kukataa Allan Okello sio mchezaji bora wa mwezi Mei, cha kwanza inapaswa usiwe na aibu, cha pili uwe na roho ngumu. Hawa wote wanaopiga kelele kuhusiana na Allan Okello kwamba hakudeserve, mbona watoe sababu za msingi? Allan Okello amewazidi, hana kadi ya njano, kwa sababu moja kati ya changamoto yenyewe ni kadi ya njano, hana. Ana goli 10 kakuzidi wewe, si ndio? Au kwa sababu Allan Okello ameingia dirisha dogo, kwa watu wanakeleka ona kama ni kuwakosea adabu Chama na Feitoto. Hapana, ni mambo ya kihuni kabisa. Unaelewa vizuri? Wanaopinga Allan Okello kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei wanapigania payroll, ndio uhalisia, kwa sababu I make sense. Mtu mwenye akili timamu unakwenda kuleta hoja mbovu namna hii?
Wanaopinga wanasema kwamba kufunga magoli sio kigezo cha kuwa mchezaji bora.
Sio kweli. Fiston Kalala Mayele leo tunamjua kwa sababu gani?
Alikuwa anafunga.
Si ndio? Chama leo anajulikana kwa sababu gani? Feitoto ametoka Azam, ametoka Yanga yuko Azam. Asingekuwa afungi wewe ungemjua? Nakuuliza swali hapa. Asingekuwa na kiwango bora, kwa sababu yule ni kiungo mshambuliaji, kwa nini ni beki? Si ndio? Sasa issue ambacho kimeangalia ni form ya mchezaji, performance yake kiwanjani, si ndio? Ndio ambayo ilimbeba. Ndio maana nasema mchambuzi yoyote anayepinga Allan Okello kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei anapigania kibarua. Nisikilize mimi anachokwambia, anapigania payroll. Huo ndio uhalisia, sawa? Ndio maana yake. Leo washambuliaji wanakuja wanaondolewa hapa, viungo washambuliaji wanakuja wanaondolewa kwa sababu gani? Kwani wanacheza vibaya? Kwa sababu hawascore.
Wewe score uone.
Wanadai kwamba ingekuwa mchezaji bora.
Nisikilize mimi, hakuna mantiki hapo, ni mambo ya kipuzi tu.
Ndio hivyo Chuma.
Wanachangamsha genge.
Yaani ingekuwa mchezaji bora ni kufunga, basi MVP wa ligi angepatikana pia mfungaji bora ndio angekuwa MVP.
Sasa kwani ligi ishaisha? Ligi ishaisha. Yaani Kibangala alikuwa mchezaji bora wa msimu, waliangalia fomu yake, nidhamu yake, alikuwa na nidhamu bora. Sawa, amehusika kwenye mechi zote kiwanjani. Si ndio? Yes. Na ndio maana zetu Ulaya wanaangalia kama msimu umemalizika, hawakujaji kwenye fomu yako ya mwisho wa msimu, ila wanaangalia msimu mzima umeperform vipi. Ulaya sasa hapo wameweka kipengele chao hicho. Lakini hebu tuulizane hapa. Yannick Bangala Litombo, wewe unadhani aliitwa mzee wa kazi chafu alipigwa kura ndio? Kila mmoja kwa Bangala kama hayupo Yanga kuna pengo. Ubora wake ambao alikuwa uko nao, alikuwa ni kiungo mshambuliaji. Sasa unakuja kuaga hivi kweli Allan Okello hajacheza vizuri?
Cheza vizuri.
Yanga ambayo inasema imecheza chini ya kiwango ama haichezi kama Yanga ile, mechi zote anachomoza Allan Okello. Mimi niseme kamati ya tuzo kwenye swala zima la Allan Okello kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei, wameuheshimisha mpira wetu. Mpira umepata heshima, ila wahuni ndio wameumia. Yaani Allan Okello amestahili, wanaopiga kelele wale wote, si ndio? Halafu hawa wachambuzi, mbona issue ya Allan Okello ya kawaida sana? Mbona hawaoji Simba mmepata katiba, mbona muifanyii kazi? Simba mmesema matawi yanarudi mpaka leo, mwisho wake ni lini? Wameoji? Mbona waoji Simba mmeahidiwa uwanja zaidi ya miaka 10, shida ni nini? Wameoji? Waache mambo ya ovyo, huo ndio uhalisia. Yes.
Chuma, Yanga inaingia kwenye ya Julio amekuwa akisema, tumemsikia akisema Yanga ni timu ya kawaida inakabika wachezaji wake kama wakina Pacome, wakina Okello, wote wanakabika, na akasema wachezaji ambao yeye anaona Yanga pale ni wachezaji wazuri, wako watatu, ila hakusema atawataja, atasema anataja siku nyingine. Kwa hiyo anaingia kwenye mchezo wake na confidence kubwa, anaenda kupata matokeo dhidi ya Yanga.
Julio ana haki ya kusema chochote kwa sababu anakwenda ulingoni. Hawezi kusema kwamba ninakwenda kufungwa na Yanga. Ataonekana ni mtu wa ajabu na ni hovyo. Mimi namheshimu sana ule mzee wangu. Ambacho amekisema yuko sahihi kwamba hawahofii Yanga, wote wako Premier League, si ndio? Sasa unapokuja kwenye pitch kuna weakness zako kwenye ufundi na quality, unaelewa vizuri. Kwa kikubwa kwenye ufundi na mbinu na quality pia ndivyo ambavyo mara kadhaa vinakwenda kuamua game kwamba timu ipi ina deserve kuweza kupata matokeo ya ushindi. Of course ni mechi ngumu kwa Yanga, ni mechi ngumu kwa Mashujaa, lakini ninachokiamini kwamba quality na matumizi sahihi ya nafasi yatakwenda kuamua game. Unaelewa vizuri. Lakini ukiichukua kwenye makaratasi moja kwa moja unaona kabisa kwamba Yanga ina possibility ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini Yanga pia haipaswi kwenda kiwanjani na matokeo mfukoni. Kwa nini? Inapaswa kwenda kupambana, kwa sababu namna ambavyo ushindani ulivyo wa mechi tano huu ni mgumu kweli kweli. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wanapaswa kwenda kufocus na mechi kama mabingwa watetezi, kwa sababu mpaka dakika hii Yanga inakwenda kukutana na mechi ngumu, lakini mechi hii Yanga inastahili kushinda kwa sababu inatetea ubingwa.
Inastahili kushinda kivipi AMBOKILE?
Quality ya Yanga ni kubwa kuliko Mashujaa. Licha kuwa mpira dakika 90, one mistake one goal, unaweza kufungwa pia. Lakini wakifocus kwenye game. Yes, kwa sababu leo kushinda kwa Yanga, si ndio, ni kujisogeza kwenye ubingwa. Hiyo Mashujaa inataka kuchukua ubingwa.
Wanaendelea kuwa kwenye fomu nzuri.
Sambamba nayo, fomu inakusaidia nini? Unaelewa vizuri? Sipuuzi quality ya Mashujaa waliokuwa nayo ya wastani wa kawaida. Sawa, ambao wanaweza wakaihoji Yanga maswali. Sasa je, Yanga inaweza ikajibu? Ndio maana nikasema ni mechi ngumu, ni mechi nzuri, wanapaswa kujipanga timu zote mbili. Yeah.
E bwana, umesikia vitu vingi sana ambavyo tumezungumza na Chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tuachie comment yako hapo chini kwa hivi vyote ambavyo tumeviongea hapa, lakini subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Yes, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Sasa KP Auto Color Mbali na kupatikana pale Ilala, Dar es Salaam, popote pale ulipo naagiza mzigo wa rangi za magari kwa jumla au rejareja, utakufikia kwa uaminifu mkubwa sana. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo kuna rangi mbalimbali kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, zote zinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Lakini wanachanganya rangi pia kwa kutumia kompyuta. Yaani hapa wanaskani sample ya rangi na wanakupatia rangi halisi bila kukosea. Wanakuita sana kama wewe ni fundi wa magari au mpaka rangi magari. Karibu sana kwa ajili ya kupata rangi bora kwa ajili ya wateja wako, na wataona kazi yako ni nzuri. Lakini KP Autocolor pia wanakukaribisha wewe leo kama mmiliki wa gari unahitaji rangi ambayo itahudumu kwa muda mrefu na itakuwa na muonekano mzuri, fika pale ofisini kwao. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hao ndio wanatupa udhamini mkubwa sana ya sisi kuongea na chuma cha Mjerumani siku hii ya leo. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Autocolor ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Autocolor tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Autocolor. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Autocolor, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.